Mungu ananiambia mwache tu, namfanyia operation.
Fanyia mwenyewe operation.
Mwenye operation huyu mwache tu hapo, wala usishughulike. Kaka hapo kama nusu saa dakika 45 ndio akazinduka. Nikamwambia sema sasa. Sasa ndio akaanza kupakua masaa 4 mkakati wao. Ndio akanieleza ile ambaye ajali, sasa ni mimi nilikuwa nakuinda. Anasema sisi tunafuatilia wahubiri wote, mtu anayeitwa mhubiri anapoanza kuanza kuitika wito tunamfuatilia, ni kiguna njia.
Anahakikisha.
Tunaangalia wapi anakosea, tunamwekea mitego ya uzinzi, nini, ajali, kila kitu. Kwa hiyo tumekuinda na tunakuinda. Ndio akanipa mambo mengi mengi mengi. Yaani muda hautoshi, labda niishie hapa kwa siku ya leo. Lakini ni mengi makubwa. Sasa ni labda nimalizie kwa ile lingine. Sasa wakishindwa mara nyingi kiroho wanakuja kimwili. Kwa mfano kuna binti mmoja nilikuwa naye hapa kanisani ameokoka. Baada ya kushindwa huyo binti sasa akaletwa mwingine.
Kwanza ni kukatisha kabla hujaingia kwenye huyo. Huyo sasa mwisho wake ilikuwaje? Sasa alikuja kuokoka.
Alikuja akaokoka kweli. Yaani akaokoka kabisa. Sasa katika ulimwengu wa roho wakawa wanamwinda. Siku moja nikiwa Dodoma kwenye chuoni nikaonyeshwa anapigwa bastola. Unajua akishashindwa kimwili, kiroho wanakuja kimwili.
Unaenda
Siku naoteshwa anapigwa bastola yule binti. Baadaye kumbe kulikuwa na watu fulani wametumwa wawili, wakaonyesha picha yake. Sasa tunamwinda huyu binti ametoa siri. Kwa sababu unapotoa siri za wakubwa
Sawa, wachawi.
wachawi, maana ni mtandao mkubwa, ni mtandao wa watu wakubwa wa dunia, alafu mtandao wa wafanyabiashara wakubwa.
Kwamba unawaharibia.
Ninavyosema wakubwa unanielewa.
Yes.
Unaona? Sasa unapotoa siri zao, unafichua siri zao, unategemea nini? Ni unawaharibia, ina maana unawaibisha.
Unawaharibia.
Kwa hiyo kilichotokea, yule binti nikaotesha, nikamwambia huyu binti asitembee popote. Na ni kweli siku ya pili yake kumbe ilikuwa watu wamekuja na gari, wakapaki gari huko, wana na bastola mbili.
Nataka kumuua.
Walimtokea na bastola mbili. Yeye hataka kumuua, lakini Mungu alikuwa amemfunika yule binti. Wakaja mara mbili. Kwa hiyo ikabidi sasa baadaye waliposhindwa sasa wakaamua waje waingie makubaliano na mimi.
Hao watu sasa.
Hao watu walikuja kimwili kabisa.
Wakaja kimwili kabisa.
Kwamba sasa tunamtaka ndugu yetu huyu, kweli alipotea na kaburi lipo. Kwa hiyo ikabidi waje kimwili tuandikishane nao kama kawaida, wakamchukua.
Wakaondoka naye.
Wakaondoka naye. Ni historia ndefu.
Na kwa hiyo mpaka sasa hivi lakini anaendelea na wokovu na
Sasa aliacha wokovu, matokeo yake wakampeleka kwenye senta moja huko. Sasa walikuwa anatunzwa kule kwa masista. Unaona kilichotokea, akaanza kula nyama. Maana walimrudisha nyuma, alikuwa amekataza kwenda kwenye makanisa ya wokovu. Asiende kwenye makanisa ya wokovu. Kwa ile ndugu zake sasa.
ndugu zake sasa.
Kwa ile roho ya kichawi sasa ikamrudia. Sasa wanaweka nyama hapo kwenye senta, kilo 5, kilo 5 za nyama, unakuta kilo 3 ametafuna mbichi.
Mbichi zote. Maana kula nyama sasa.
Si roho ile. Sasa ikabidi wanipigie kwenye ile center ya masista, akaniambia mchungaji yule mtu uliyemhudumia atatutafuna.
Kama ni masista akiona atawatafuna sasa.
Ikabidi wamlete sasa. Walipomleta kwa siri, baadaye wakamchukua wakamhamisha wakampeleka sehemu nyingine. Sasa ibidi wale masista wahamishwe kwa sababu inaonekana walivunja taratibu kumleta tena hapa kwenye maombi. Kwa hiyo ibidi watolewe pale kwenye kile kituo wakahamishwe sehemu nyingine kwa sababu za kiusalama wao, ikabidi watoke pale. Kwa hiyo yule binti wakamchukua wakampeleka walikompeleka sehemu nyingine, wampeleka sehemu nyingine. Lakini aliokoka akawa vizuri, lakini sasa akarudi nyuma. Kwa hiyo yale maroho yakamrudia. Sasa huko aliko sijui ni kitu gani kinachoendelea. Sasa nikimalizia kwa huyu, ninasema ninachomalizia kwa huyu kwamba wakikushindwa kiroho wanakuja kimwili.
Anakuja
Kwa hiyo nilikuwa na binti hapa, alikuwa secretary wangu mzuri tu, mchapaji, okoka na miaka 3. Lakini siku moja nimekuja nimekaa ofisini hivi, nasikia sauti, mtoe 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 mtoe. Nikasema nikamfuata mkangamwambia, bwana, nasikia yule binti ni mtoe. Asema baba, msikilize, mara nyingi Mungu anaposema na wewe inabidi mtii. Basi ni kweli kilichotokea, yule binti siku hiyo nilipofika tu amefanya usafi, nikamtoa.
Ukamwambia tu ondoka.
Nikamwambia bwana, nakupunguza. Amchungaji, kwa nini mfanye dhambi gani? Nikamwambia hamna tatizo lolote. Na binti hana shida.
Yoyote.
Hana shida yoyote, yani hana shida, ni wa kiroho tu, unamuona mzuri. Na yupo anashiriki kwaya, anashiriki nini na shughuli zote za kanisa. Basi kilichotokea, nimekaa ndani ya wiki, kumbe yule sasa mimi nikawa nasikia kuomba sana, kumuombea. Na kisikia kuombea nikawa nakuta napigana kwenye ulimwengu wa roho. Sasa wiki ilipoisha moja, ya pili yake anakuja amejitanda ushungi.
Macho mekundu yamemwiva. Nikamuuliza, binti yangu na nini? Naumwa mchungaji. Lakini wakati anaingia ananiambia uwe makini na huyo binti leo.
Mm.
Nikamwambia Yesu ni nini? Mama mimi nasikiliza huko. Ambia hayuko vizuri. Ana mpango mbaya.
Yule yule secretary.
Secretary huyo. Kuna mambo yanafanyika. Yaani inatakiwa kanisa liwe na macho na masikio.
Ya Roni.
Ndio maana wachungaji wengi wengine wameanguka kwenye dhambi.
Yes.
Wengi. Na nina kawaida huwa nawekaga mtu jirani, shemasi au mtu yote jirani, chochote kinachotokea wawili.
Ah. Ili
Ndio maana niliyogundua ile kwamba Yesu alikuwa anatuma wawili wawili kwa ajili ya kusaidiana.
yes kabisa.
Basi nikaanza kwenda, nikasogelea karibu, nikatoka huko kwenye kiti changu, alikuwa amekaa kwenye kochi kama hapo. Sasa nanyosha mkono tu nikasema, udhaifu wa aina yote ndani ya binti huyu, katika jina la Yesu ninauamuru utoke kwa jina la Yesu. Sikufumba macho.
Ukawa unaangalia.
Yule binti alifyatuka shap na kisu kirefu hivi. Alafu alikuwa na nguvu.
Eh?
Ninakuua wewe George, unatutesa wewe nchi hii.
Eh? Kumbe alikuwa ni aje?
Ay, nakuua, nakuua. Sasa mimi naita kijana wangu, namuita niko njoo, dereva wangu njoo, nakuua. Sasa anasogeza hapa shingoni, yani alikuwa na nguvu, kisu kimekaribia hapa. Sasa mafunzo ya kijeshi yalinisaidia.
Eh.
Na ndio maana pale anasema mafunzo ya mwili yafaa kidogo, na ndio
Eh, ni kweli.
nikaja kugundua lile andiko, ya mwili anafaa kidogo, lakini ingekuwa legelege
Kwa kweli kabisa. Alikuwa na
ananichoma. Yaani kisu kimenolewa kabisa. Na kuona tutesa wewe. Kwa nini umeniondoa humu? Nilishapanga mwezi huu nikumalize kwa sumu kukuwekea kwenye maji wewe. Karabo shekerebo. Yaani nilisikia kusisimka. Nikasema Yesu, nilishapanga umenitoa, kwa nini umenitoa? Nilishapanga kukuua kwa sumu wewe kwenye maji. Wana inject kabisa. Wana sindano zao.
Lakini kumbe huko na secretary, unajua ni mtu, kumbe ni agent.
Aya.
Yuko pale.
Watu wamekufa na magonjwa, wengine wamepigwa magonjwa ya ukimwi. Yaani yule alitoka siri kubwa nyingi sana. Wengine wamepandikizwa magonjwa nini ya kisukari nini, magonjwa mengi. Hawa watu ni hatari. Sasa kilichotokea baadaye, yaani wakati nashangaa nakemea, ndio yule kijana wangu kuja, mimi sasa yani ikabidi nitumie mafunzo ya kijeshi, nikapiga huko jina la Yesu, nikapiga ngwa.
Jina la Yesu na kila
Na nguvu za kimwili za kijeshi zote mbili mbili.
zinatumika zote.
Piga hapo, nyang'anya huku, na kemea kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, nyang'anya kisu kile. Kemea, kemea, kalala hapo chini. Alivyolala chini tayari kanyamaza kimya, nikamwacha tu. Alivyoamka amerudia ufahamu. Nikamkalisha kwenye kiti. Nikamuuliza swali moja, wewe umeokoka? Umeokoka? Sasa mimi sijaokoka. Hey. Nikamwambia miaka mitatu yote hujaokoka? Sasa mimi sijaokoka. Nilikuja kwa ajili yako wewe.
Eh? Anaeleza
Aya. Nilikuja kwa ajili yako wewe nikuue na ole bahati yako. Na ushukuru umenitoa hapa. Nilikuwa nikuwekee sumu. Aliyekutuma anasema si ni mtandao wetu ni mkubwa. Tupo makanisani. Aya. Tuko makanisani. Tunafanya kazi, tukimshindwa mtu kumwangusha mtumishi yote anayetusumbua kwenye uzinzi, tunaua. Tunaua sisi. Tuna mbinu nyingi, tunaua. Nikamwambia sasa kuanzia leo marufuku nisikuone hapa kanisani kwangu. Nikamfukuza uondoke. Kaondoka akaenda Dar es Salaam. Sasa ikuishia hiyo, baada ya kushindwa wakatuma wengine. Hii ndio ilikuwa kali, ilikuwa kuua familia nzima. Na ndio maana familia yangu nilijenga kwamba akipata kitu akiombewa sile.
kabisa.
Sasa walivyoshindwa huko, wakaamua kumtumia binti mwingine hapa kanisani. Aliokoka, lakini wakampandikizia liroho.
Mm.
Siku hiyo yule kumbe agent mwabudu shetani huyu alikuja, huyu dada ni mwabudu, ni tajiri, alikuwa na uwezo.
Mm.
Sasa alivyoona mimi hapa tunapiga maombi, alikuwa na vavaa micheni cheni yake ajabu ajabu ya alama alama zao za waabudu shetani hizo. Baadaye nilivyopiga piga ile akaamua kutoa ili afanye kazi yake vizuri. Huyu ni mwabudu shetani.
Mm.
Sasa alivyoona ameshindwa, akawa karibu sana na mke wangu. Nikamkataza mke wangu, ambia usiwe naye karibu huyu.
Mm.
Sasa kilichotokea baada ya kushindwa, akaamua kumtumia binti mmoja kumwaidia hela nyingi. Sasa hiyo ndio ilikuwa mbaya. Wakakaanga samaki wazuri, wakaweka sumu. Sasa hawakuleta kwangu wala kwa mke wangu, wakampa binti yetu,
Wakazi.
binti wangu wa kumzaa.
Sasa hiyo ni kimwili, ndio maana nakwambia tunapitia mambo.
Kwa kweli.
Wakampatia. Sasa nilishawaambiaga nyumbani. Sasa nikasukuma siku hiyo nasikia rudi nyumbani, rudi nyumbani. Yaani nimekaa hapa nasikia rudi nyumbani. Nikarudi haraka. Sasa nilipokuja namkuta yule binti ameshika wale samaki, lundo tu amekangwa vizuri. Nikamwambia amekata kipande. Anataka kula. Nikamwambia unakula nini? Nilimuuliza swali moja. Samaki umepata wapi? Ah, kuna dada wapendwa kula ametupa. Wapendwa si wapendwa. Nikamwambia umeombea? Nilimuuliza swali moja. Umeombea ulipokula? Wenzangu alishatumbukiza kinywani anakula. Sema ah, sijaomba. Nikamwambia unajua kanuni ya hapa. Chochote lazima tuombee. Kitu chochote kinachokuja hapa ombea, usibugie tu. Mimi nikaingia chumbani, nilipoingia chumbani navua viatu. Nasikia dada wa kazi sasa. Baba, baba, Gloria ameanguka. Yaani saa hiyo hiyo tu
Kameza tu na
povu mdomoni. Tukaanza kukemea mauti na mama yake, tunakemea mauti kwa jina Yesu, na kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, tunakemea, tunakemea. Roho Mtakatifu ananiambia chukua maziwa. Sasa uzuri sasa tuliweka maziwa ndani mle. First aid hiyo. Nywesha maziwa. Huku tunakemea, pakia kwenye gari, kimbiza hospitali.
hospitali
Chukua nao samaki.
wakaenda kupima.
Kupima. Kwenda kucheki kule kuangalia samaki kula ni samaki. Kunusa hii samaki, daktari sasa hii sumu. Hii ni sumu hii basi. Kaendelea pale kumpa first aid nini, kumchoma sindano, kumtundikia drip, kwenda kupima samaki wote wamewekwa sumu kali.
Jesus. Alitaka kuangamiza familia.
Kuangamiza sisi wote familia. Yaani alikusudia kuua. Nikasema mke wangu ni nini? Mungu akaniambia nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Nyamaza kimya, usiseme chochote, maliza kwanza hii kesi. Tukaingia kwenye maombi. Nikasema sasa hapa tutaogopa hata vyakula kwa washirika. Na ndio maana mimi niko makini hata mshirika. Labda tukienda kule tule kundi, lakini sio peke yangu na nitengea hapo.
Peke yako tena takiwa umakini.
Yaani lazima uwe makini. Kwa hiyo kilichotokea, tumekaa wiki nzima, tukamwita yule binti na mke wangu, tuko wawili. Kaambia binti, ulitaka kutumaliza. Mchungaji nisamee. Aliyekutuma nani? Ndio akaeleza mtandao. Sasa niliahidiwa pesa nyingi sana. Ila mimi sikujielewa tu, nilikuwa kama nimepumbazwa tu. Nikaambia kweli unaamua kutuua kweli?
Kweli ukateketeze familia nzima.
Hukuteketeza familia. Asema niliahidiwa kupewa hela nyingi sana tukitekeleza huo mpango. Nikaambia nani? Anasema huyo dada amejiunga vikundi vya siri, lakini anasema ni matajiri sana. Ukitaka kuwa tajiri, ukimaliza hii kazi utakuwa tajiri bilionea. Tutakupeleka nje na maeneo mbalimbali. Si waabudu shetani. Kwa hiyo kilichotokea baadaye ndio nilipojua hii sasa ni kazi kubwa. Kwa hiyo baadaye nikamwambia wewe binti, sasa hivi hasa sikutaki kwenye ushirika wangu. Na yule dada akapotea.
Akapotea moja kwa moja.
Yule alipoona ule mpango umeshindikana akapotea, akawa anaonekana kwenye mabaa, kwenye nini, kwenye maloji, kwenye makasino hapa Mtwara.
Umeshindikana, akaona.
Yaani wokovu akawa haupo, kunywa mapombe, ana act tu, anaigiza tu.
Kumbe hapa alikuwa anaigiza.
Sasa unaweza ukaona tunapambana. Yaani kuna mengi, labda kwa leo niishie hapa kwamba katika mambo ambayo nimejifunza nimeona ulinzi wa Mungu. Lakini Mungu ametupa akili na ufahamu. Na pia kuwa macho. Yaani nilichojifunza hapa, tuwe wa rohoni. Tumtafute Mungu sana. Hasa sisi watumishi wa Mungu tunawindwa namna zote. Kila maeneo kuna mengi mengi. Naamini wakati mwingine Mungu atatupa nafasi ya ku
Mchungaji, Mungu akubariki sana, naamini shuhuda zako kwa kweli zinabariki.
Amen. Amina.
Mtazamaji, ni kutoka kwa Askofu George Musa ambaye ametupa shuhuda nyingi sana za kuinua, za kubariki. Bila shaka wewe ambaye unatufuatilia kupitia chaneli yetu ya NY TV, kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Watu wa Mungu tunalindwa na nguvu za Mungu.
Sana.
Kikubwa tuwe watu wa maombi. Hili linatufunza kuwa watu wa maombi.
Sana. Wa maombi kweli.
Kama sio maombi haya yote yasingewezekana.
Sana. Sana.
Kwa hiyo nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia, kututazama. Shuhuda hizi zinajenga, zinainua. Lengo letu ni kukusaidia wewe, Tia moyo kwa ile changamoto, na hizi shuhuda bila shaka zinamtia mtu moyo, lakini zinakusaidia kujua ni wapi ambapo unatakiwa kuwa wewe Mkristo ambaye unajijua ni Mkristo ambaye unaitwa mtu wa Mungu, ujue kwamba unatakiwa uweje.
Kweli
Unatakiwa ujifunze kuwa mtu wa maombi.
sana
Ujue kwamba mtu wa maombi pia analindwa na nguvu za Mungu.
nguvu za Mungu ya.
Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Mimi ni Mercy Malio kukuletea taarifa hii na mkasa huu. Barikiwa sana.